We afande Mabuti, Kisauti ni mbea kweli, kila mtu anajua ni mbea kweli, ila yale ni ya kweli, na mke wako anakuchiti kweli. Ah, ni mbea kweli, ila yale maneno yote yote ni ya kweli. Abarikiwe Kisauti, abarikiwe Kisauti. Mama, kwa niaba ya Kisauti ulimpiga makofi, kosa lake, kosa lake liko.
God have mercy upon us.
Narudi mjini. Kisauti, unataka kurudi mjini? Mimi mwanangu sitaki urudi mjini. Eh? Tulipangiliana hapa ya kwamba uwache umbea, na wewe umekuja huku kuwacha umbea. Najua kabisa kama utarudi nyumbani huko mjini huko lazima utaendelea na umbea. Sasa mimi sitaki litokee hilo swala. Yaani baba, wewe usiwe na shida kabisa, sawa? Yaani mimi naenda mjini, lakini naenda kulipiza kisasi kwa yoyote ule aliyejaribu kunichafua hata kwa sekunde moja tu, basi mimi nitamchafua kwa masaa milioni 5.
God have mercy upon us.
Kisauti, mimi na wewe tushaongea na tukasema umekuja kujifunza kuacha umbea. Sasa unaendaje mjini? Na kwa nini uende mjini? Baba nawe sikiliza ngoma hii hapa hii, sikiliza kwa makini, alafu uniambie, je, niende mjini ama nisiende mjini? Sikiliza ngoma hiyo.
Kwa niaba ya Kisauti ulimpiga makofi, kosa lake, kosa lake liko wapi? We afande Mabuti, kwani na wewe vipi? Mbona mke wako ni kweli anakuchiti? Ona abarikiwe Kisauti.
Oh, mwanangu, huyu msanii anajua kuimba kwa kweli, anajua kuimba. Kwa staili hiyo wewe nenda mjini, lakini chonde chonde, ole wako urudie umbea, nitakupa laana ya kizazi. Nakwambia Kisauti, nitakupa laana ya kizazi hivyo. Ehe, laana ya kizazi, laana ya kizazi ni ipi hiyo? Toba baba, mimi ni kuahidi tu sitaenda kufanya umbea, bali nitaufanya umbea ili nitakase jina langu baada ya kulipiza kisasi. Baba, umbea mimi na umbea kwisha tutakuwa tushaagana. Kwa hiyo naomba unibariki kwa baraka zako zote, mimi nirudi mjini alafu nitakase jina langu. Sawa baba? Sawa.
Wewe mke wangu wewe, sikiliza hii nyimbo ilivyoimbwa hapa, alafu nina maswali ya kukuuliza.
God have mercy upon us.
Sasa ole wako unijibu majibu ya fyongo. Ukinijibu majibu ya fyongo na kufumua humu ndani, unaweza kusema sijakutolea mahali. Sikiliza hii nyimbo. Niaba Kisauti ulimpiga makofi, kosa lake, kosa lake liko wapi? We afande Mabuti, kwani na wewe vipi? Mbona mke wako ni kweli anakuchiti? Ehe, wewe nilikuwa na kuona tu unajimang'anua unajimang'anua huku mara kule, moja au mbili zote hazikai. Ehe, je, hii nyimbo ulisikia hapa ina ukweli wowote eh? Aina. Yaani unanijibu kiwepesi wepesi tu eh? Aina, alafu unaendelea kunyamaza. Hivi unanitafuta nini we mwanamke? Nitakufumula nimekwambia we.
Nitakufumula. Nakwambiaje? Nahitaji majibu ya kutosha, eh? Nahitaji maelezo yenye kueleweka kuhusu hii nyimbo. Kwa nini huyu msanii aimbe tena anamtaja kabisa Kisauti, ulimpiga makofi we afande Mabuti, sijui kwani vipi? Mbona huyo mke wako kweli anakuchiti? Ina maana yeye hana akili, eh? Akulupuke kulupuke, si ndio? Sasa nahitaji maelezo ya kutosha, la sivyo hapa leo nitakufumula. Ehe.
Mi sijui kama ina ukweli ama ina ukweli.
Sasa wewe unanipima wewe, kumbe unaicheza na akili yangu eh? Ina maana haujui kama ina ukweli ama ina ukweli hivi, ujue unanichanganya we mwanamke wewe, utanitafutia lawama. Sasa nakuuliza mara ya kwanza na ya mwisho, hiki kinyimbo alichokiimba huyu msanii Mr. Max, msanii mkubwa hapa Tanzania, akaunti yake kubwa kabisa huyu, hii nyimbo utaitazama hapa kwa Gaddafi Mtaa, nimeiangalia hapa, anaimba kabisa kuwa we afande Mabuti umempiga makofi Kisauti, kosa lake liko wapi sijui. Sasa nakuuliza, unaanza kuniambia oh, sijui kama kuna ukweli ama kuna ukweli. Nakuuliza kwa mara ya mwisho, hii nyimbo ina ukweli wowote?
Ngoja kwanza mme wangu, hebu iplay tena hiyo nyimbo tuisikilize wote hapa.
Shenzi matusi, nimemuoa mwanamke wa design gani sijui, kinyonga, yaani kila muda yeye anabadilika tu, pombavu. Haya, hebu sikiliza hapa.
Ulimpiga makofi, kosa lake liko wapi? We afande Mabuti, kwani na wewe vipi?
Mwenyewe unasikia eh?
Mbona mke wako ni kweli anakuchiti?
Ehe, nadhani umesikia vizuri tu. Sasa nakuuliza mara ya mwisho, hii nyimbo ina ukweli ama haina ukweli?
Ah, mme wangu bwana wewe, ina maana wewe mme wangu unataka kuniambia kuwa huwajui wasanii eh? Hasa hao wasanii wakubwa, hakuna kiki inawapita hao. Kila habari yoyote wakiisikia hao lazima waruke nayo. Sasa kama huyo Mr. Mask anayepatikana huko kwa Gaddafi mtaa sijui, baada ya kusikia habari ya Kisauti inatamba, umempiga makofi Kisauti, akaamua kwenda na kiki hiyo, hakuna ukweli wowote. Huyo ameruka na blandi. Huyo ameruka na blandi, hakuna ukweli humo.
Karuka na blandi Mr. Mask. Sasa nisikilize kwa makini we mwanamke, endapo nitakuja kugundua hii nyimbo ina ukweli wowote, nitakuja nikupe laana ya mume. Laana ya mume unaijua wewe? Nakupa laana ya kizazi. Hi guys, mambo vipi? Tumekuja kutoa shukrani za dhati sana. Mdau wetu huyu ni mpya, eh? Popote alipo ujumbe huu umfikie. Tunakuheshimu sana, tunakujali sana, na wewe kama unataka tukushukuru kupitia hizi video, unaweza kutuandikia komenti yako yoyote, eh? Yaani katika swala la kuimba kwangu mimi Black, hili swala limekuwa gumu, au niimbe peke yangu hapa, na ndiyo maana nimekuja hapa kwenye hii klabu niimbe, pengine kuimba kutakuja kwa automatic. Yaani hapa nahakikisha naimba na mpaka najua kuimba, japokuwa hakuna mtu anayenisikiliza wala mtu ninayemwimbia, kwa sababu hili swala limekuwa serious kwa upande wangu. Sitajua kuimba mpaka nakufa mimi. Mwenzenu nina mawazo, nina stresi, sijui nini chanzo. Mwenzenu na mawazo, mwenzenu na stresi, sijui nini chanzo. Hapo aya sasa nataka ninywe pombe, hata nikizima niacheni hapa hapa. Niacheni hapa hapa. Niacheni hapa hapa. Hata nikizima mwenzenu niacheni hapa hapa. Wewe niacheni hapa hapa. Hey, hey. Hey. Nimelipata goma. Yaani kumbe ukija kwenye klabu Unajua kuimba kiautomatic. Ngoja nikamwambie mwanangu ili goma tulitoa hivi punde Watanzania wanikubali.
Aha.
Mke wako ni kweli anakuchiti, ona abarikiwe Kisauti.
Mme wangu, usisikilize hiyo nyimbo, inakupa hasira.
Yaani wewe hata usiongee kabisa. Yaani kuna jina langu humu, yaani naona kabisa kuwa hili jina lililotajwa humu kuna ukweli ndani yake. Wasanii wakiimba nyimbo ni kama ni kiki, jina halitajwi, wanaimba tu, lakini kuna jina langu Afande Mabuti. Sasa niache kuisikiliza hii nyimbo inanipa hasira. Usiongee huo ujinga hata kidogo. Yaani baada ya kuniambia niache kusikiliza hii nyimbo, mizimu ishanipanda. Mizimu ya kina Mabuti ishapanda kichwani kwangu. Sasa hapa ndani hakukaliki. Humu leo unakula makofi. Nakwambiaje? Unakula makofi leo.
Kisauti.
Wewe ndo Mr. Max?
Na wewe ni Kisauti au?
Ndiyo, wewe nishakuzoea kukuona kwenye simu, hata kwenye ile nyimbo ukiwa na Max yako. Sasa hapa nakuona hauna Max.
Usijali kwa hilo Kisauti, na usiniite hapa mtaani Mr. Mask kwa sababu hawajui kuwa wanakaa na huyo msanii mkubwa kama huyo. Sawa? Hapa naitwa Kisamvu. Sawa? Haya, baba yuko ndani. Twende ndani.
Mume wangu, usinipige kama hivyo. Ona nyumba yetu yenyewe tumeitimua timua. Umevunja TV, madirisha. Kwa nini mume wangu?
Nimevunja nyumba ni yangu, TV ni zangu, na wewe ni mke wangu. Sasa hii nyimbo utanieleza hii inasema ukweli ama sio ukweli. Endelea kukomaa leo, hapalaliki hapa ndani, hapalaliki. Ndio ilikuwa hivyo mpaka nikaamua kuandika ile nyimbo, na sasa hivi imeshika viewers nyingi sana katika chaneli yetu ya Gadafmtaa.
Basi naomba unisindikize mpaka kwa Afande Mabuti kwenda kulitakasa jina langu.
Kuna hodi tena eh? Au kibwana chako mzee Jangamoyo kaingia huyo. Pita. Kisauti.
Mama, Kisauti.
Gadafmtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. Gadafmtaa.